Uhabari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOTV. Barabara kabisa, tunaendelea na updates ya kesi ya uhaini ambayo inamkumba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye ni Tundu Antipas Lissu akiwa amefungua kesi dhidi ya mkuu wa gereza la Ukonga, ambapo anasema kwamba faragha zake zinaingiliwa, ambapo mawakili hawapati faragha ya kuzungumza na mteja wao. Ikiwa ni pati ya 25, wakili wa waleta maombi ambaye ni Edson Kilatu anaendelea kumdodosa shahidi ambaye ni mkuu wa gereza la Ukonga ambaye kwa jina anafahamika kama Ntamamiro ambaye almaarufu kama Bwana Jela. Wakili Kilatu anasema ni sahihi ili tujue Maduhu ni muongo. Anasema alifika Ukonga lakini hakufikisha ujumbe uliopaswa kuletwa kwenye kitabu cha watu waliohudhuria Ukonga wakifika pale getini wanaandika. Ntamamiro anasema au Ntamamiro au Bwana Jela anasema sahihi. Wakili Kilatu anasema umeleta. Bwana Jela anasema sijaleta. Wakili Kilatu anasema unakumbuka kuhusu huwa hamsomi nyaraka zinazopelekwa na Lissu? Bwana Jela anasema ndio. Wakili Kilatu anasema umeleta kiapo chochote cha unaowatuma kusimamia kuwa wanasema hatujawahi kusoma nyaraka za Lissu tukitekeleza majukumu yetu. Bwana Jela anasema nimeleta mimi kwa niaba yao. Bwana Jela, wakili Kilatu anasema Lissu alipeleka orodha ya mawakili wa kuwatembelea. Bwana Jela anasema sahihi. Wakili Kilatu anasema kuruhusu watu kumuona sio lazima wawepo kwenye orodha. Bwana Jela anasema ndio, kuna mazingira alikuwa anaomba Lissu mwenyewe. Wakili Kilatu anasema umeyasema mazingira hayo kwenye kiapo chako, au kuna siku Lissu aliomba mtu ambaye hayupo kwenye orodha ili amwapishe aingie? Bwana Jela anasema sijasema kwenye kiapo changu. Wakili Kilatu anasema unajua maana ya retainership ya wakili au kwa mteja uliyesema kwenye kiapo chako? Bwana Jela anasema sijui, ila uliza swali tu. Wakili Kilatu anasema basi tutarudi hapo kama hujui. Soma paragrafu nyingine hapo, umesema shauri hili linapaswa kuwa judicial review, sio la kikatiba. Bwana Jela anasema sahihi. Advocate Kilatu au wakili Kilatu anasema una uelewa wowote kuhusu judicial review? Bwana Jela anasema sina uelewa wa hili. Wakili Kilatu anasema basi sitakuuliza kwenye hili, ni kuache. Sasa nenda kwenye originating summons, soma ibara ya katiba zilizotajwa humo. Bwana Jela anasema zipo ibara 13 na zingine. Wakili Kilatu anasema soma ibara 30 aielewe halafu nimuulize swali. Jaji anasimama anasema asome au ajisomee. Wakili Kilatu anasema ajisomee mwenyewe aelewe halafu nimuulize swali. Bwana Jela anasema tayari. Wakili Kilatu anasema je, ibara hiyo inasema mtu anaweza kuja kwa judicial review mahakamani Je, ibara hiyo inasema mtu anaweza kuja kwa judicial review mahakamani bila kupitia ibara hiyo? Bwana Jela anasema hapana. Wakili Kilatu anasema soma paragrafu ya 4 ya kiapo chako kuwa ulimkataa Kisabo kwa sababu sio wakili wa Lissu. Bwana Jela anasema lakini baadaye Lissu alileta maombi maalum. Wakili Kilatu anasema sasa mwambie jaji hiyo paragrafu nyingine uliyosema kulikuwa na ombi maalum ni paragrafu ya ngapi? Bwana Jela anasema haipo. Advocate Kilatu anasema sasa ili wakili aingie gerezani lazima kuwepo na orodha ya mawakili iliyoandikwa na mfungwa. Bwana Jela anasema utaratibu ni kukagua kitambulisho na kuruhusu.
Advocate Kilatu anasema sasa kwenye kiapo chako ukimjibu Maduhu unasema kulikuwa hakuna proof ya retainship, hivyo ndiyo requirement ya sheria. Bwana Jela anasema nafikiri sifahamu. Wakili Kilatu anasema nimemaliza mheshimiwa jaji. Jaji anasema twende mapumziko kwa nusu saa, tukutane hapa baada ya nusu saa. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami katika ulimwengu wa siasa, tafadhali subscribe na turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kuungana nami katika ulimwengu wa siasa. Na huo ni mvutano mkali baina ya Advocate Kilatu ambaye ni wakili wa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, lakini pia na mkuu wa gereza la Ukonga ambaye ni Ntamamiro ambaye ni Bwana Jela, akiwa anaulizwa maswali mbalimbali kuhusu rufaa ambayo kuhusu pingamizi ambalo aliweka Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kupinga kwamba mawakili wake hawapati faragha ya kuzungumza na mteja wao. Ndio maana ameleta pingamizi hilo ili aweze kupata ruhusa au faragha ya kuweza kuzungumza na mawakili wao kwa uhuru. Maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli katika eneo la maoni hapa, watu wamekuwa wameshuka maoni yao. Wa kwanza anaitwa Francis anasema, yaani kufuatilia hili shauri utagundua watu walikuwa wanasoma doc zote za Lissu, huenda wanatoa na kopi yani lakini mahakamani Lissu anawagaragaza vitu vingine ni aibu. Mnampiga mtu risasi, mnamnyima haki zake za matibabu, mnatengeneza kesi ya kubumba, mnamkomoa nani na kadhalika, lakini hatimaye mnakata tamaa. Lakini RY anasema jipangeni bwana Jela, kama ngoma labda wakuu wake maagizo kutoka juu, labda watasikia hata. Bosco Yekoni anasema kumbe haki za wengine zinanyimwa sana du. Hagai anasema tatizo tunaongozwa na zero. Lakini Sylvester Lucas anasema kwa nini hamna upenyo wa kukimbia? Felali Speed anasema huyu wanamdhalilisha. Lakini Athmani Charles anasema jamani mwanasheria, jamani wanasheria wanajipigia tu. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametoka katika chapisho la Hilda Newton. Jina langu Dio TV. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section hapo. Nitakuja kupitia nini mtazamo wako kuhusu hichi ambacho kinaendelea katika kesi ya uhaini ambayo inamkumba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye ni Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu dhidi ya pingamizi juu ya mkuu wa gereza la Ukonga, ambapo alifungua pingamizi juu ya faragha zake baina ya wakili wake na mwenye Tundu Antipas Lissu. Inangu Dio TV, tunakatuja katika masuala ya kisiasa. Bye bye.